Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu na nitoe salamu maamkizi bora aliyotufundisha Mungu kupitia kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, na maana amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Baada ya kumshukuru Mungu na kutoa salamu kwa waumini, ndugu zangu, nazungumza maneno machache yenye mfano. Kupambana na Uislamu ni sawa na kupiga ngumi kwenye jiwe. Yaani ile kupambana na Uislamu ni sawa na kupiga ngumi kwenye jiwe, utaumia tu, ni bora uache. Kudhulumu Uislamu ni sawa na kunyoa kipara cha wembe, kubeba gunia la misumari, utalitupa tu. Juzi katika nchi ya Sweden kuna fedhuli mmoja alidhalilisha Qur'ani, alichana chana Qur'ani akaitia moto kama sikosei. Sweden wanasema ni Scandinavia country, ni nchi ambayo ina uhuru usiokuwa na mipaka. Ni nchi ambayo ina uhuru wanasema isiyokuwa na mipaka. Huyu bwana kwa tafsiri ya haraka haraka, mimi siwezi kumuita ni Mkristo. Kwa kweli siwezi kusema kwamba Mkristo kachoma Qur'an. Lazima nasema kwa dhati na Mungu ni shahidi. Tumeishi na Wakristo maeneo mengi, sijawahi kusikia Mkristo hata siku moja amechoma Qur'an au ameikojolea Qur'an. Wallahi billahi sijawahi kusikia. Kwa hili lazima tuwe wa kweli watukufu wa Kiislamu. Na sijawahi kusikia Muislamu kachoma Biblia. Hili lazima tuwe wa kweli. Haya mambo yanafanywa na watu washenzi, watu wasiokuwa na adabu, watu waliolaaniwa na Mungu ili kudhihirisha laana zao. Sasa ndio wanayafanya haya ili jamii iwajue kwamba hao mnaishi nao si watu wazuri, ni watu wenye laana ya Mungu na laana ya Mungu iwe juu yao. Bwana, katika nchi ya Sweden ni nchi ambayo ina Waislamu wachache sana. Huu ndio ukweli. Lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja kuonyesha kwamba Waislamu sio dhaifu popote walipo. Na Waislamu ndio walioshika uchumi wa dunia yote, sio Tanzania, duniani. Tunaposema hivyo watu lazima wafike sehemu wakubali Waislamu eneo lile kwa uchungu wa Qur'an na asila ya kufanywa vile Qur'an. Wallahi eneo lile wamelinunua dola milioni 2.5. Dola milioni 2 ya pale Sweden. Sweden wao wanatumia dola, wana dola zao milioni 2.5. Ile pesa ukichange kwa Tanzania si chini ya bilioni 4 na ushee. Kama utakuwa nimekosea ni kidogo sana. Ni hela nyingi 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 sana. Na walionunua ni vijana wadogo tu wa Kiarabu na vijana wa Kiswahili Swahili walioko pale, Waislamu wadogo tu. Hebu tuwekee ndugu mwandishi, watazameni Waislamu wa Sweden walivyoonyesha hasira zao kwa kuchomwa Qur'an na wamereact namna gani, wamedemonstrate kwa kuonyesha kwamba eneo hili sasa limekuwa takatifu kwa sababu Qur'an imedhalilishwa hapa, hapa tunapanunua na utajengwa msikiti mkubwa. Inawezekana likafanyika hilo. Hebu waangalieni wa vijana.
الشكر هناك يا اخوان. الله أكبر ولله الحمد. 2 مليون، 2.5 مليون بفضل من الله تعالى. تم جميع 2.5 مليون بفضل من الله تعالى. ورح نجي نسجل شكر بنفس المكان اللي الساقط اللي حاول يحرق كتاب الله. ورح نسجد سجل الشكر لله تعالى. جمعنا 2 مليون ونص بفضل من الله تعالى. سجل الشكر هون بنفس المكان اللي افتعل فعلته النجسي القذرة. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر يا رب، الحمد لله. هون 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 هات هون، خلي هاي هون هون ها هون. الحمد لله والشكر. هذا المكان اللي احترق فيه القرآن، وهذا المكان عشان يعرف بهذا المكان إحنا بنعمر مسجد. من هون بنطلع بمساجدنا، من هون.
Nafikiri nawaona au vijana, alafu wameenda pale, kuna shekhe mmoja waangalieni.
Ndio.
وانشروها بكل مكان. هاي سجدة شكر لله تعالى. اوكي، بهذا المكان اللي احترق فيه القرآن رح نسجد سجدة شكر لله تعالى بجمع 2,500,000 كرون لإعمار مسجد في مدينة يونغبي بإذن الله تعالى. يلا يا اخوان، جاهزين؟ الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. يلا يا اخوان، يا الله. اللهم لك الحمد يا الله، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان.
أحمدك ربي وأشكرك على كل شيء وهبته للمسلمين من غير حول منا ولا قوة. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله إنك فرحت قلوب مسلمين كتير يا رب. الحمد لله إنك ذليت هذا الإنسان، ذليته وخليته خزي وعار، وفرحت قلوب المسلمين كلياتهم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. الحمد لله حتى يبلغ.
Unaona bwana. Kwa hiyo pale kuna shekhe mmoja kavaa vizuri mavazi matukufu ya Kiislamu na ana msala, akatandika, watu wakasujudu kwa pamoja. Baadaye wakainuka wakamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni tukio lilikuwa baya, lakini kuonyesha Waislamu ndio wenye pesa duniani na kuonyesha kwamba Waislamu dini yao wanaithamini na Qur'ani wanaithamini, wamelifanyia hilo. Dunia tunaomba ione na dunia ijue. Sasa nirudi kwenye kwa kweli ni kitendo kibaya, nitakuwa kilaniwe na kila mwenye kujua kulani. Ni kitendo cha ushenzi wa hali ya juu. Labda nizungumze aya moja ya Qur'ani, nataka niwaeleze Waislamu na wale wanaochezea kitabu hicho. Ni kutafuta laana na migogoro ya Mungu. Mungu anasema katika Qur'ani sura ya pili aya ya pili, ni surati Bakara. Surati Bakara ni sura ya pili aya ile ile ya pili. Mungu anasema hiki, yani hiyo Qur'an ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Ukiona sehemu yoyote Qur'ani haikuumi, hautaki kuongoze wala huna shida nayo, ujue wewe si mcha Mungu. Qur'ani ni uongozi kwa watu wanaomcha Mungu. Wanaumia ndani ya nafsi zao wakiona Qur'ani haiongozi majumbani kwao, mitaani kwao, watoto wao, rafiki zao, maofisini. Qur'ani haiongozi, wanaumia kwa sababu Mungu amesema ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoamini yanayoonekana na yasiyoonekana, wanayaamini. Tafsiri yake mashekhe wanatuambia madamu amesemwa na Mungu na Mtume, wanaamini kiyama kipo hakijaonekana, moto wa jahannam huko hakuna aliyeona jahannam, pepo ya Mungu ipo hakuna aliyeona pepo, kaburini kuna adhabu hakuna aliyezikwa akafufuka akatuambia, kaburini kuna maisha mazuri kwa watu waliomcha Mungu hakuna aliyefufuka mcha Mungu akatuambia. Wanaamini maadamu Mungu kayasema na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wanaamini. Ukienda mbele, wanaosimamisha sala wakatoa tulivu wa ruzuku, yani wakatoa vile Mungu alivyowapa, kama kule kwenye ile aya surati Al-Imran Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, endeni maghfira ya Mungu kwa haraka sana. Yani mtu anapofanya madhambi anatakiwa afanye haraka sana kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu akasema upana wa hiyo pepo atakaoingia wacha Mungu, upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Wallahi billahi, Mungu anasema upana wa hiyo pepo watakaoingia wacha Mungu ni sawa na mbingu na ardhi. Subhanallah, tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize janna, atujalie tu yakatae madhambi kwa msaada wake, na atujalie tu miongoni mwa watu watakaofudhu sisi na vizazi vyetu. Katika hiyo pepo Mungu anasema upana wake ni mbingu na ardhi, watakaoingia humo ni wacha Mungu. Na wacha Mungu, Mungu akasema ni watu gani? Sikiliza, unajua tusijue tunajitamanisha si wacha Mungu ni watu wa aina gani? Mungu anasema wanaoziwia vifua vyao na ghadhabu. Yaani hata ukimuuzi namna gani hawezi kutomboka ovyo ovyo. Yeye kalu salama, katulia tu. Jambo la pili, Mungu akasema wacha Mungu ni wale wanaotoa wakati wa dhiki na wakati wa neema, wanatoa tu. Nimeluka hapo kitu. Mungu anasema wanazuia vifua vyao na sifa yao kubwa ni kusamehe. Yaani wanajizuia na vifua vyao, sio watu wa kutomboka tomboka ovyo ukiwauzi wao kimya. Jambo la pili, ukiwakwaza wanasamehe. Na tatu na nne, wanatoa wakati wa dhiki na wanatoa wakati wa neema.
Sasa kajitafakari wewe Muislamu mwenzangu, ukiwa na dhiki, je, unaweza ukamsaidia Muislamu mwenzako na hata asiyekuwa Muislamu? Je, ukipata neema unaweza ukamsaidia Muislamu mwenzako na hata asiyekuwa Muislamu? Zaidi ya wewe ukipata utaitwa kiwembe mitaani kwa ajili ya kuzini wake za watu na watoto za watu. Unajua kupanga mistari namna ya kumtongoza mke wa mtu, mtoto wa mtu. Ukimkuta huyo mzinifu ambaye amepata pesa, wallahi anavyosikitika utafikiri anafanya toba. Anamdanganya binti wa Kiislamu, ambia mimi usiku kucha silali na kuota wewe dhalimu mkubwa, fedhuli, mnafiki wewe, mzinifu wewe. Hulali unaota, unaotaje bila kulala? Anatengeneza mistari ili amzini mtoto wa watu kwa pesa aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Neema, badala ya neema ile akaifanya iweze kusaidia Uislamu na Waislamu wenzake, na hata wasiokuwa Waislamu wanatakiwa wafaidike na pesa yako. Lakini kwa udhalimu wako nafsi yako na Uyahudi uliokuwa ndani ya nafsi yako na roho mbaya, Mungu amekupa amana, badala uitumie katika wema na katika uzuri, unaitumia katika ufedhuli. Amani aliyokupa Mungu inakwenda kukutia motoni. Tumuombe Mungu atujalie fedha na tuzitumie katika njia ya halali aliyoichagua Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Waislamu ndio wanaongoza kuwa na uchumi, lakini Waislamu tulichofeli ni umoja. Hatuna miundombinu, hatuna mikakati yoyote. Unachokipenda lazima ukihudumie. Kama kweli Waislamu tumeupenda Uislamu, ni lazima tuhudumie. Ukienda vijijini kule, nilikuwa juzi kumzika mama yangu kijijini, huo msikiti niliosali, kwa kweli ni aibu. Kwa kweli Waislamu siwafichi, ni aibu. Kuna vitu mngekuwa mnatusikiliza sisi wahubiri wenu tunayokuelezeni, ni aibu. Kila kijiji nimekwenda, nimekuta makanisa zaidi ya 6 au 5. Makanisa yote yako safi, nyumba za kulala mapadri na wachungaji safi. Nenda kaangalia msikiti, maskini ya Mungu. Na siwezi kuwacheka Waislamu wa eneo lile, Waislamu wa pale ni maskini, lakini bahati mbaya ni maskini wa pesa, ni maskini wa imani. Muislamu anavuna gunia mpaka 30 za mahindi, anashindwa kutoa gunia 2 auze ili wawekeze katika sadaka ya kujenga msikiti. Hawezi. Hawezi, kwa sababu haamini labda yale aliyomwahidi Mungu kwamba baada ya kufa kuna malipo. Angeamini yale malipo, Muislamu angefanya. Kwa asilimia kubwa, kwa sababu hawana mtu wa kupiga blush nafsi zao. Nafsi ya Muislamu ikikaa, ya mwanadamu yote ikikaa muda mrefu bila kupewa maneno ya Mungu, ni sawa na chuma kinachokaa katika maji, kitapata kutu. Kwa hiyo hapo walaumiwe watu wa aina mbili tu, wasomi wa dini walaumiwe na watu wenye uchumi. Bahati mbaya huwa tukisema ukweli watu wengi wanachukia. Watu wengi tumekaa mjini kazi kulumbana tu, au yule hataki maulidi ampendi mtume. Ndio maneno yetu. Wallahi billahi, mtanisamea, wacha tuliseme ndugu zangu. Watu wengi wamekuwa wakigalamia sana maulidi. Sisemi maulidi ni halali au ni haramu, sina elimu hiyo. Naomba msininukuu vibaya. Mimi sijasema kuleni maulidi au msile maulidi, au kitabu cha baraza nje hakifai au kinafaa. Sina taaluma ya fatwa ya namna hiyo, ila naeleza jambo ambalo liko bayana. Hata ukilifikiri kwa akili halihitaji elimu ya sekondari wala chuo kikuu, linahitaji uwezo tu mkubwa wa kufikiri ukaona hili silo. Waislamu wengi sana tunaandaa hafla za maulidi. Hivi nimesikia sijui maulidi itakuwa mkoa gani, sijui wapi ya kitaifa, sijui mara Dodoma. Maulidi hiyo ukiangalia kuna watu wanachanga mpaka milioni 50, milioni 30, na yule anayefanya harambee kupitia kwa matajiri kuchangia maulidi, wallahi anatembea door to door na yuko serious, anawaingia matajiri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mabalozi, watu matajiri wa utawala wa serikali, anawahamasisha kwa hali na mali watoe mapesa wakafadhili maulidi. Funga vyombo vya kisasa na vya kimataifa. Lakini ukiangalia asilimia kubwa watu wanaokuja pale kwenye maulidi, wengine hata kusali hawasali, na wengine wakitoka pale wanakwenda wanazini. Sisemi wote wanaokaa kwenye maulidi wanafanya hivi, naomba mnielewe. Alafu yule ambaye hakuja pale unamwambia eti yule ampendi mtume. Haya, wale wanaofadhili na kuja pale, wengine hata kusali hawasali, wengine hata kufunga Ramadhani hawafungi, wengine walevi.
Mradi kaja eti tu kwenye maulidi anaitwa naye ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye amekataa kuja kwenye maulidi anaonekana sio mpenzi wa Mtume. Kumbe yule aliyekataa kuja kwenye maulidi, si kazi hela yake ya kuchangia maulidi, anachangia maendeleo makubwa ya dini, anatoa sadaka, anatoa zaka, anapa watu maskini wanaostahili kupewa, anajenga mashule. Hivi nani mwenye kumpenda kweli Mtume? Wewe unayekula wali wa siku moja ndio mapenzi ya Mtume? Na yule aliyekataa kuja kwenye maulidi akafanya mambo ya kheri ya kuonekana ndio adui wa Mtume? Maulidi siku hizi zimejaa paka mipasho. Wataweza wapi? Hawaitaki, sisi tunaende. Sisemi watu wasifanye maulidi. Mimi naamini kwamba kama kweli ni wapenzi wa Mtume Waislamu, tungefata mifumo na nyayo zake. Kwa kweli nasema ukweli. Hiyo pesa inayopotea kwenye maulidi ya siku moja milioni 100 ya kitaifa, hiyo pesa ingepelekwa kijijini milioni 100, unajengwa msikiti mzuri tu na madrasa nzuri na watu watapata elimu hapo. Ingejengwa shule nzuri milioni 100. Huo mkutano wa maulidi ungekuwa unaitwa kwa faida, watu wanachanga pa pesa pale, yangefanya maendeleo mazuri tu. Lakini watu wanachoangalia ni wali na maneno ya mipasho wengine basi. Na hao wanaosema wanampenda Mtume hata kusali hawasali. Kwa hiyo si kila ambaye amekataa kushiriki kwenye maulidi tukamuita kuwa ni mpinzani wa Mtume. Hakuna mpinzani wa Mtume anayeweza kasali sala tano. Hao wanaopinga maulidi wanasali sala tano. Hao wanaopinga maulidi wanafunga Ramadhani. Hao wanaopinga maulidi wanakwenda hija. Hao wanaopinga maulidi wanafanya mambo yote ya kheri. Kwa hiyo huwezi ukawaita ni wapinzani wa Mtume kwa kukataa tu maulidi kwamba wampeni Mtume. Si maneno sahihi, ni maneno ya uongo, ya kufeli, ya kushindwa kufikiri na maneno ya kuwafanya watu waendelee kuwa wajinga. Naomba nieleweke kwa uzuri, sisemi watu wasifanye maulidi, sisemi watu wafanye maulidi. Mimi nimezaliwa nimekuta maulidi na nimekuta watu wengine wanapinga maulidi. Mimi nimesilimu, nimekuta maulidi wanafanya na wengine wanapinga maulidi. Kwa hayo mambo yatabaki kwenu na itikadi zenu. Mimi wote naona ni Waislamu. Nachozungumzia hapa ni udhaifu na uvivu wa kufikiri. Naomba mniwie radhi kwa hilo. Leo nimelisema lugha yangu nyeupe. Hatua ya pili, tunaendelea kutoa nafasi za dua. Leo ni siku ya Ijumaa kwa huku saa za Afrika Mashariki tunakwenda ni saa 3 na ushe. Dua yetu kama kawaida yetu ya usiku inaanza saa 8 mpaka saa 9 na saa 10. Ndugu zangu, kazi ya dua si kazi ya mchezo. Mkituona hivi tumevaa t-shirt zetu na kofia zetu hapa, msifikiri tupo kwa kufurahisha watu. Hii kazi tunaifanya kwa dhati na mlipaji ni Mungu. Na tunafanya hivi kwa makusudi kabisa kabisa, kuwafanya Waislamu wasiangukie kwenye mikono ya watu wabaya. Na wala haina sababu wakati tunawasema kina sijui mwanani yuko hivi, anawatapeli watu, yeye nabii muongo. Wewe watu wanakwenda kwa mwanani ambaye sio kwa Muislamu. Inawezekana sisi Waislamu tumeshindwa kutengeneza misingi ya kuelekeza watu namna ya kujitatulia matatizo yao ya kidunia na namna ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kama kweli tukisimama Waislamu kuwaombea watu dua za kisheria, hakuna mtu asiyekuwa Muislamu anaweza akafanya mkutano na Muislamu akaenda kununua maji kwake au mafuta, hayupo. Kwa bado tujilaumu sisi. Sasa tumeanzisha mifumo hii ndugu zangu ya kuombea dua, na dua yetu hata ukiwa Morogoro, ukiwa Arusha, ukiwa Nairobi, ukiwa Kampala, ukiwa popote utakapokuwa, ukiwa Marekani, Omani, Uingereza, wallahi dua yetu ikiwa na sababu, Mungu anakufanyia wepesi na utapona tu. Waislamu sikate tamaa. Na dua hii tumesema ni bure, haina malipo. Bure, haina malipo. Ila Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Unapoombewa dua, kama unacho ukaona ni bora ni sapoti kwa sadaka, unaweza ukatuma sadaka yako popote ulipo, iwe $1, iwe $10, iwe $100, chochote, iwe shilingi 1, kwa namba za simu hizo hapo popote duniani. Utarusha na jina lako na maradhi yanayokusumbua na nchi unaokaa, tutakuombea dua. Kama huna, tuma jina lako, mwambie Mungu, natuma mimi sina kitu, niombewe nipate, takuja kusaidia sehemu yoyote inayostahili kusaidiwa kwa namba hiyo ya WhatsApp. Kwa Tanzania tuma hiyo hiyo ni M-Pesa, na message yako itume kwa hiyo hiyo M-Pesa. Hizi dua tunaomba ili Mungu atupe sisi tunaomba na nyinyi akupeni. Dua hatufanyi biashara kama ni dua. Ila kuna watu wana maradhi ambayo yanahitaji action, lazima watu walijue. Kuna maradhi yanahitaji action.
Mfano, kuna majini ukiyasomea dua yanatoka. Kuna jini na ushirikina wengine unahitaji vitu viwili, tiba na dua. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kila maradhi yana ugonjwa. Hakuna ugonjwa usiokuwa, kila ugonjwa una dawa. Sole nimeteleza hapo. Kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Hakuna mwanadamu ambaye hatakufa, hakuna mwanadamu ambaye hatozeeka na kufa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kweli. Sasa tusije tukawafanya watu wakafikiri kwamba kila tatizo ukiombewa dua unapona bila sababu. Hapana, watu waelewe kauli na tamko la Mtume. Unajua tatizo watu hatuelewe maneno ya Mtume. Nitakueleza hata kuhusu asali kuwa ni dawa. Tamalizia na hilo. Mtume aliposema, hata watu wanaposema Qur'an ni dawa, wanafikiri Qur'an ni dawa ukiisoma tu umepona. Jamani, tuelewe lugha hiyo. Au ukichemsha maji ya Qur'ani unakunywa unapona? Hapana. Mtume Qur'ani Mungu amesema kuwa ni dawa, ni shifaa. Ina maana ikitumika kwa teknolojia yoyote. Mfano, Mungu ameeleza paka tiba ndani ya Qur'ani, kaeleza wataalamu ndani ya Qur'ani, akaeleza mvua, hiyo ni geography ndani ya Qur'ani, kaieleza ardhi na mimea, hiyo ni agriculture ndani ya Qur'ani. Sasa mfano wewe ukaugua, baada ya kuugua ukaangalia Qur'ani inasemaje, hawawi sawa wanaojua na wasiojua, ukaenda kwa watu wanaojua, hiyo ndio dawa hiyo. Umeenda kwa mtu anayejua. Mtu anayejua ameshaisoma Qur'ani, akaimodify, akaiangalia, akatengeneza sayansi yake inayotokana na Qur'ani. Ukaenda akakupima, akakwambia wewe unatakiwa operation. Unarudi kwenye Qur'ani, unasoma aya kwa ujuzi na utaalamu. Wakati unasoma aya, daktari kule hospitali anafanya operation kumuomba Mungu sasa wewe upone kwa msaada wa maneno ya Mwenyezi Mungu, na ili linalokusumbua liweze kuondoka. Hiyo ndiyo dawa ya Qur'ani, sio dawa uichemshe. Sasa bahati mbaya watu wengi lugha ya Qur'ani hatuijui, ila tuna jaziba ya kusema. Ingekuwa kama ni dawa yenyewe kama Qur'ani, Maka na Madina pasingekuwa na madaktari, pasingekuwa na hospitali za kibiolojia hizi hizi. Kuna ma x-ray, kuna ma ultrasound, kuna ma technician wa hatari pale Saudia, nchi zote za Kiarabu ambazo ni Waislamu watupu. Kwa nini wameweka ile na Qur'ani imeshuka kwao? Wangesema tusifanye chochote, wakae kina Sudesi wanasoma tu tutapona. Lakini haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema asali ni dawa, nilicheka sana wallahi billahi. Qur'ani kama ukielewa utapata tabu sana, au maneno ya Mtume au maneno ya Mungu kama ukielewa utapata tabu sana. Waislamu, Uislamu ulivyotuambia na Mtume amesisitiza kuwa asali ni dawa. Usije ukafikiri kila asali ni dawa au kila sehemu eneo linalotoka asali itakuwa ni asali ni dawa. Si kweli, ya maneno ya uongo, japo kwa kuisema asali fulani kwa utafiti wa kibiolojia na kisayansi, na hata utafiti ndio ufanya mimi. Hata tende, kuna tende zinaitwa ajwan. Samanini, ulimi wangu kwa Kiarabu kidogo una ukakasi, naomba radhi nikikosea nichukulie kama mimi, lakini utakuwa umenielewa. Ulimi wangu ulizoea Mathayo, Luka, Marko. Kuna tende zinaitwa anzwan. Zile tende ziko Madina tu. Zile tende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema zile tende ni dawa. Ukila tende 7 alfajiri ukiamka after swala, tende 7 kwa kila siku, Mtume anasema tende zile zinabatilisha sihiri yote mwilini, zinaondoa maradhi chungu mzima mwilini. Sasa kama hujui, utachukua tende za aina yoyote utasema hizi ni dawa. Wapi na wapi? Ilimkuta mtu fulani anatoa tutamka anasema tende yote ni dawa. Uongo. Sio kila tende ni dawa, ni tende maalum. Lazima tuelewe maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya, acha hiyo. Asali ni dawa, ni kweli. Asali gani? Asali gani? Asali inayotoka Mbeya Mwakaleli imekunya nguruwe hapo, asali inaenda kuchukua mavi ya nguruwe, inachukua mavi ya ng'ombe, kwa sababu asali inachukua chochote kile. Inachukua kinyesi cha mlevi, inachukua maua ya mti, inachukua mti huu wa bange imepandwa hapo, inachukua mzogo wa nguruwe amekufa hapo, nyuki inachukua mti wa tumbaku iko hapo, nikotini tupu, inakwenda inatengeneza, inapatikana asali. Kwa akili yako ile asali itakuwa ni dawa kweli? Asali dawa ni asali maalum, na nakupeni homework. Kama nasema uongo Mwaipopo, Wallahi wa billahi wa tallahi, hata asali inatofautiana. Asali ya Tabora haifanani na asali inayopatikana Morogoro. Asali ya Tabora haifanani na asali inayopatikana Arusha. Asali ya Tabora ni the best, ni asali nambari 1 kwa Tanzania nzima. Hii inaweza ikawa dawa kidogo kwa mbali, tena iwe mbichi. Asali original ya dawa aliyokusudia Mtume inatoka jangwa la Arabu, inatoka jangwa la Arabu, na tukupeni ushahidi, ikiwemo na Yemen. Asali ya Yemen ikiwa hapa Dar es Salaam Tanzania, ukitoa Yemen ukaileta hapa, ile ndio asali dawa kabisa, kama unayokula uone. Kwanza ladha yake tofauti, asali ya Yemen. Asali ya Yemen ambayo iko katika jangwa la Arabu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni dawa, chupa yake moja ya nusu lita kwa hapa Dar es Salaam ni 120,000. Na kama unapinga, twende nikupeleke kesho. Supermarket ipo, tena supermarket ya Mkristo hata sio Muislamu. Nikupeleke duka la Muislamu ukaionje hiyo asali, uonje na asali ya Tabora na ya Kigoma na ya Mwanza. Uionje asali ya jangwa la Arabu, alafu ule na hii ya huku. Asali ile ya jangwa la Arabu hata ukiila, hata kama una sukari, sukari haipandi. Una pressure, inaifanya pressure inakuwa normal, inafanya yani, lakini very very expensive. Nikikupa uiwezi kwa gharama yake. Sasa maneno ya Mungu na Mtume kama tukielewa, tutabaki tunahalalisha vitu ambavyo sio halali, tunaharamisha vitu ambavyo sio haramu, tunafanya mambo ambayo sio ndio ndio sio. Maneno ya Mungu yanataka utafiti yakinifu, yakinifu sana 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 sana. Ndugu yangu Muislamu, kilio cha Watanzania na dunia nzima ni uchawi na mashetani. Hivi ndivyo vinavyomaliza maisha yetu. Nimalize na kusema hili. Vinamaliza maisha kivipi? Dalili zake, ukiwa kama unasumbuliwa na shetani au na uchawi mwilini mwako, jambo la kwanza ni kutokufanikiwa mipango yako yote. Kila unachopanga kiendi, ufanikiwi. Dalili ya pili ni kupata maradhi yasiyotibika. Hata utibiwe vipi uponi, utabaki utaishi kwa maumivu na matatizo. Dalili ya tatu ni kuchukiwa na watu na kuwa na mikosi, na hata watoto waliokuzaa au ndugu zako wa karibu watakuchukia, wengine wanakuita wewe mchawi. Dalili ya nne ni kuota unafanya tendo la ndoa na babako mzazi au na mamako mzazi au dada yako au kaka yako usiku. Dalili nyingine ni watoto uliozaa kutokuelewana nyumbani na wengine kuwa wachafu, kukoga wakogi, mtoto anashinda ndani hata nje anaogopa kutoka. Dalili nyingine ni mtoto unamsomesha shule ya gharama kutokuelewa masomo, na sio kilaza wala sio bubusa, ni mtu mwenye uwezo wa kufikiri, lakini shule akitaka kwenda haelewi, akifika shule haoni vizuri, akitaka kwenda shule anaanguka. Au wewe mzazi ukiwa ofisini unajisikia ovyo, ukitoka huko mzima, ukiwa nyumbani unakuwa mkali sana na hasira, useme vizuri na mkeo wala na watoto. Ukipata pesa haifanyi kazi, unasikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali sana ya kichwa. Hata ukifungua duka hapo huuzi, wenzako wanauza, biashara yoyote kwa ifanya haiendi. Kutokuoa au kuolewa, mtoto wa kike uolewi hata ufanye nini. Haya yote ni matatizo yanayotokana na uchawi na ushirikina. Sasa nikueleze kitu, acha kwenda kufanya kazi ya kuondoa uchawi au kuosha mwili wako kwa uchawi, badala ya kwenda kuondoa matatizo kwenye mwili wako kwa kutumia kanuni za kimungu. Msifikiri Mungu hawajui wachawi. Mungu anawajua wachawi na yeye ndo anawapa riziki usiku na mchana. Na wanapologa wanamuomba huyo huyo Mungu. Lakini Mungu akubali, Mungu anakaa pembeni, anawaacha wafanye wanalotaka. Mungu kaumba njia mbili, kukufuru au kushukuru. Ukiamua kukufuru Mungu anakuangalia tu. Ukishukuru Mungu anakuangalia, atakulipa. Kwa hiyo watu walijue hilo. Kuondoa uchawi kwa mifumo ya kichawi ni kupoteza muda. Ukihitaji matumizi hayo na ukae sawa, tupigie namba yetu ya simu, tutakutumia dawa zetu za kisheria, mafuta yetu matukufu ya kisheria. Wallahi wabillahi watallahi, utayatumia na Mungu atakuondolea mambo yote, yatakwenda sawa. Alafu mambo ya riziki sasa itabaki ni Mungu yeye mwenyewe. Sisi hatusemi kama alivyosema God bless Lema kwamba Mungu yeye amekuumba tu riziki akupi Mungu, ni maneno ya uongo. Na huyu God bless Lema inaonekana hata Ukristo haujui.
Wakristo wana sala moja wanaita sala ya Baba yetu uliye mbinguni, wanaisoma kila siku: jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utusamee makosa kama tunavyowasamehe waliotukosea, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Wakatoliki wote Wakristo wanaomba hii sala. Au utasemaje Mungu atoe riziki na ndani ya kanisa lako sala hii unaisali? Kwa riziki na maisha anatoa ni Mungu. Kazi ya washirikina na wachawi ni kuzuia maisha ya watu. Sasa sisi tunachofanya ni kuondoa yale matatizo ya kibinadamu yanayofanya usipate yale mahitaji yako ya muhimu, alafu masuala ya riziki Mungu ndio ataleta ile riziki yako. Kuna watu Mungu kawakadaria kupata mamilioni ya shilingi, mamilioni ya dola, maelfu ya faranga, maelfu ya kwacha, maelfu ya rial, maelfu ya nini, ya paundi, lakini wallahi washirikina na wachawi na mashetani yameziwia zile neema zao. Sasa sisi tunaziondoa kwa uwezo wa Mungu, alafu riziki yako unaipata kwa urahisi tu. Ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu, haya ndio maelezo yetu. Atakayehitaji hivi tunavyovisema hapa, namba yetu ya WhatsApp iko hapo duniani kokote, tutakutumia dawa zetu kwa WhatsApp na utapona. Visomo vyetu hata ukiwa mbali na methibiti hii, unatutumia jina lako na nchi unayokaa na maradhi yanayokusumbua unayoishi. Sisi tutafanya visomo vya kisheria na uliko utasikia kwamba Qur'an kweli ni kitabu kinachopenya hata kwenye ngome ya namna gani, na utakuwa salama, wala usiwe na wasiwasi. Nafikiri nimeeleweka. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Endelea kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Ni channel inayoelimisha na kutoa faida kwa watu wote. Niwashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.